Ni kwamba jumuiya hii imechanganya makundi matatu muhimu. Kwanza ni viongozi wa dini ya Kiislamu kwa madhehebu yao yote, na pili viongozi wa dini ya Kikristo na madhehebu yao yote, lakini tatu ni uongozi wa kimila na desturi. Wazee wa mila hawa, machifu, wote tuko pamoja katika jumuiya hii. Na serikali iliona mbali kidogo, iliona mbali kwa sababu yako mambo mengine yanaanzia kule chini makanisani ndani, nyingine zinaanzia msikitini kule ndani kabisa. Lakini tunapokuwepo sisi wenyewe, yako mambo ambayo hata afande OCS hatumletei, yani tutamsumbua. Ni bora tuyamalize wenyewe. Tanzania yetu, amani kwanza. Kwa serikali imeliona hilo. Kwa yako mambo hayatakiwi hata kwa mkuu wa wilaya. Kumbe ni mambo ambayo yanaweza mkakaa nyinyi wenyewe mkafanya maridhiano, na ndiyo lengo la serikali. Na jumuiya hii ni jumuiya ambayo imetoka makao makuu taifa, imesambaa mikoani, imekuja wilayani na leo tupo katika kata. Na lengo na madhumuni ya jumuiya hii ni kusimamia pamoja kudumisha amani na upendo ndani ya jamii yetu. Kwa hivyo tumefika katika mji huu wa Segese. Lengo ni kwamba pia hapa tupate wajumbe wa kamati hiyo wa kata hii ya Segese, kama tulivyopata uongozi, yani ule uongozi wa kata ya Isaka, basi pia anatakiwa na hapa kuwe na uongozi rasmi uliokamilika. Lengo kubwa ni kuisaidia serikali, hakuna kazi nyingine, ni kuisaidia serikali katika kudumisha amani na utulivu.
Nipende kusema kana kwamba kwanza hili jambo tulipokee, sawa. Hapa tulishaona serikali tunayo hapa na wengine tu wako humu humu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni halali. Kwa hiyo na sisi sasa tukilipokea leo tukakubalika kuwa viongozi, maana yake tutakuwa sehemu ya kutengeneza Tanzania iwe sehemu salama.
Sasa katika swala la amani, katika lugha nyepesi tu, lugha rahisi, kuna namna mbili za kulinda amani. Aina ya kwanza ni ulinzi wa amani kabla amani haijavurugika. Unaelewana mpaka hapo? Aina ya pili ni ulinzi wa amani baada ya amani kuvurugika. Kwa hiyo jumuiya hii lengo lake ni kulinda amani kabla. Asanteni sana.
Nalibona lulu giki
Mimi ninavyoona sasa,
umo twenhele mihayo yeniyi,
kwa namna ambavyo umetuletea mambo kama haya.
Kwa hiyo nalilumbilija unene giki
Kwa hiyo ninashukuru mimi hivi
umhayo gwene tubasimamia badobado.
Jambo kama hili tuwasimamie hawa watoto wadogo.
Kwa hiyo nalilomba mwenyekiti wabeja sana.
Kwa nakuomba mwenyekiti na kukushukuru mno,
Tuwendeleza akamhayo kenaka twishoshe heshima ya kale.
Tuendeleze jambo hili ili turudishe ile heshima ya kwanza.
Kwanza kwa jina naitwa Sheikh Shaabani Taha Rajab, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kata ya Isaka, lakini pia ni Sheikh wa wilaya Kahama chini ya taasisi ya Istiqama Sunni wal Jamaa Tanzania ISWAT. Sisi kama jumuiya kazi yetu ni kuhubiri amani, maridhiano, lakini pia na kuhakikisha maadili ya watu yanarejea, maadili yanarejea kama vile walivyokuwa wazee wetu, lakini pia hata kuyadumisha zaidi, ikiwemo kukaa na vijana, kuwasema, kuzungumza nao, kuwaelekeza yale ambayo wanatakiwa kuyafanya, lakini pia kuwakemea na kuwazuia yale ambayo hawatakiwi kuyafanya.